Ongoja kidogo, ongoja kidogo, ladies and gentlemen. Jackson hapa, mtu asijaribu kuscroll. Yes. Now, ladies and gentlemen, nataka tuende directly to the point. Hii story ya huyu msichana anaitwa Joy. Huyu msichana video yake imekuwa ikicirculate kwa mitandao akipigwa vibaya na akigongwa tumbo, akivunjwa vunjwa na wenzake, na mkashangaa inaweza kuwa ni imetoka wapi na hii story inafanyika wapi. Tumeweza kufanya uchunguzi sisi kama wana mitandao na tumeweza kucome up na the real information. Huyu msichana ni Kemboi, ni msichana alienda kufanya kazi Saudi Arabia kama mfanyakazi wa nyumba na akatorokanga akaenda kufanya kazi nje, akakuwa Kemboi. Na alipofika huko nje, stori ziko mara mbili. Stori ya kwanza ile tulipata ya kwanza, inasemekana huyu msichana alipata kazi kwa M-Pesa. Alikuwa ana run M-Pesa yenye aliweza kutoroka na pesa zote za M-Pesa, which zilikuwa 800,000. Unaona? Na tukiangalia tunashangaa kwani float ya M-Pesa huwa inabeba pesa ngapi? Wengine wanasema ni 300,000, lakini mimi sijui mambo ya M-Pesa venye inawaka. Haya, hiyo story ikakuja ikaisha. Tena video zingine zimekuja mpya sasa na zimekaa na sura za wenye walikuwa wanampiga vizuri na information nyingine tena tofauti. Na hii information ukiangalia vizuri, ladies and gentlemen, inasema ya kwamba huyu msichana pesa ya chama alicollect pesa ya chama. Hao wasichana walikuwa kwa vyama, na huyu msichana alicollect pesa za vichama na akadisappear nazo, akaenda kuishi na mwanaume mwenye alikuwa anafanya nini? Anatombesha, kulingana na vile information inasema. Walijaribu kumtafuta wakamkosa, hadi ile siku yenye waliweza kumpata. Ndio sasa hizo video zenye unaona akipigwa ni hiyo siku yenye sasa alipatikana. Unaona, hizi ni story mbili tofauti, sijui gani ndio ya ukweli, sijui kama kuna ingine tena ya tatu. Unaona, lakini mimi kwa upande wangu, mimi kama mimi, baada ya kukaa chini hivi na kuangalia, nimeona nifuatilie hii story vizuri, na pia kuna watu wengine pia wenye wanajaribu ku reach out kwa huyu msichana mwenye alikuwa anampiga huyo msichana mwenye inasemekana ni mkubwa wa hiyo kikosi yenye inapiga huyu msichana, na kuna sauti zenye na ambazo amekuwa akieneza ama akitumia watu akisema ya kwamba hakuna kitu mnaweza nifanyia, na ningependa msikilize hizi sauti muweze kuzisikiza.
Ona, we are not being intimidated by any of your threats. Ona, we are not being intimidated by any of your threats. Sawa. Whatever you wish to do, you just do. Unaulizia msichana ukiulizanga ni nini ilifanya achapwe, wewe ukimuulizia hujui alifanya nini. We don't care. Kwenye mnataka kuenda endeni, kwenye chenye mnataka kufanya fanyeni. We are not being intimidated. We are not feeling sorry for anything that happened. Sawa. Next time mkilia hata Kiswahili inasemanga vizuri sana, asiyefunzwa na mamake huwa anafunzwa na ulimwengu, na kama hakufunzwa kwao kuguza kitu ya wenyewe ni vibaya, then it's high time tumfunze. Na unamuita young girl, young girl mgani ako amezaa? Young girls wako shule wanavaa uniform. Saudi hakuna young girl, sawa? Yes. My dear, like I've told you, we are not intimidated by anything. We don't feel sorry for anything. Do your location, fanya chenye unataka kufanya nayo. If you feel like coming, come. Hatukuogopi.
Okay, mmesikiza vile huyo msichana ameongea. Huyo msichana ndio gang leader wa hao wasichana. Hao wasichana wenye unaona pale wamegang up against huyo msichana mwingine, na huyo ndio kiongozi, na mmeweza kujisikilia vile ye mwenyewe anasema. Anasema hakuna kitu anaweza fanyiwa. Yeah. Kwa hivyo wale wasichana wenye ni makemboi wenye wako huko nje, wenye wanaua wenzake, wanapiga wenzake, they are not going to change any soon. Kwa hivyo hata tukiongea ni bure. Mmejisikilia wenyewe venye wamesema.
Mimi sijui kwa nini wanaongea ile, lakini mimi kama mimi naweza sema ya kwamba hizi vitu zina happen Saudi Arabia ni laana. Hao wasichana wamejilani wenyewe. Hizo vifo wanasababisha kwa wenzao zinawageuka usiku na mchana. Ukiangalia last weekend kulikuwa na istiraha, kulikuwa na show, kulikuwa na sherehe ya Waganda. Istiraha, hizi masherehe wanaendanga kulewa. Kulikuwa na Waganda walikuwa wamealika msanii kutoka Uganda, ndugu ya Bobi Wine. Hiyo siku walienda Makemboi na Madalala, walienda kwa wingi. Kumbe hiyo siku polisi walikuwa wamewafanyia setup. Wakati sherehe zilikuwa zinaendelea, polisi walikuja na mabasi wakavamia hiyo place, wakachota kila mtu. Kila mtu akachotwa na wakapelekwa police station. Wasichana wengi sasa hivi wako kwa deportation, wanafaa kuwa wanarudishwa makwao. Just imagine, na mtu hajafikisha target sababu tu ya raha, starehe, starehe. Unajua msichana anapotoroka uwanga anapata pesa nyingi, kwa sababu kama wewe ni mtu unaenda nje outing, unapatana na wanaume wenye wako na dry spell huko, wananunua nunu yako pesa mingi. Wewe mwenyewe pia ukifanya kazi za nje pia unalipwa pesa mingi. Wakati pesa inakuwa mingi pia starehe zinazidi, zinakuwa mob, unaona. Na mtu ako na pesa hawezi kosa kwenda mapati na kujibamba, unaona. So ile kitu yenye mimi naweza nikasema ni kwamba starehe iko na gharama, na gharama yake si ndogo, ni kubwa, unaona. Kama si starehe yenye hao wasichana walifanya, hawangedeportiwa, unaona, ama hawangeshikwa. They were raided because ya ile mambo wanafanya, unaona. So guys, mimi naweza nikaambia wale wasichana wenye mko kwa contract, tafadhali tulieni tu na hiyo kidogo mnapata. Huyu msichana anaitwa Joy Kennedy, anaitwa Joy jina yake kamili inasemekana anaitwa nani? Joy Ndinda Kennedy, na jina zake za TikTok anajiita Joy Joy B2, Joy Joy B2. Unaona, hizo ndio jina zake za TikTok. Na msichana Mkamba mzuri alienda tu huko na kufika kule starehe zikamshika, akadanganywa na wenzake, akatoroka. Na alipotoroka, hizo video ukizisikia vizuri, sauti za hizo video zenye zina play, huyo msichana kiukweli, hebu sikiliza one of the video please. Hebu sikiliza one of the video.
Ongea uongo.
Ebu ĩno njuĩrĩ ngũmĩtinia oro rĩu ĩmwe ĩmwe. Ũheane ũrĩa kũrĩ.
Tunang'oa hii nywele one by one na vidole, hii mikono
Kasia wewe.
Truth will set you free.
inaiba.
Naumwa, sijalala kutoka hiyo Saturday, Friday ulitoka
Ebu
Sema
kwangu.
nyamazeni.
sina akaunti yangu shit.
Ebu nyamazeni. Jua venye hii pesa inarudi saa hii. Kama hutaki shinda.
Si ndo nasema hiyo namba ama muongee na dad.
Huyu muramuhe mahinda no maheni araria.
Tuongee na dad.
Hiyo pesa itumwe.
Baba
Hatuna time ya
But
yako amesema
kuwaste.
itaka like 24 hours.
hakuna kitu anajua.
Huyo msichana wenu ako na simu.
We ũbatiĩ gũkua ũthiĩ kwao we na ũriganĩre.
Nani ako na simu? Msichana wenu ako na simu. Juu uliniambianga ati ni wewe unatumianga pesa. Huyo msichana wenu ako na simu.
Hiyo pesa hata sioni ikirudishwa.
Eh?
Arudishe.
Atoki hapa.
Aya.
Mwenye anasema akaunti iko dormant huyu.
Ambie babake akauze shamba.
Ah.
Tauza tu.
Kama sio hivyo ikuwe maiti.
Mwambie acha nitext.
Hebu tusikie.
Zipi? Ni nini ulikuwa unaitisha?
Mmejisikilia wenyewe, mmejisikilia.
Kwa hii line nilikuwa nafanya hii
Hivyo ndio kuko.
Hebu
Guys,
account
unaongeleshwa, ngojea
nawapenda sana.
nilikuwa nafanya transaction.
anaongeleshwa.
Follow for more. Thank you guys.